Gilly Bonny Online TV.
Kuwa na dola kweli.
Sasa unafikiri chama cha siasa kinaanzishwa kwa sababu gani bwana? Kwa sababu ya na kuambia kuna vyama vimeanzishwa duniani miaka 70 havijashika madaraka, vinajitengeneza, vinakuja, kama nyoka gamba linafumuka, linarudi, linafumuka, linarudi.
Sasa miaka yote hiyo 30, lakini
Ushanielewa? Cha msingi uniulize, cha msingi ambapo nimekisema jana, viongozi wote wa siasa, na hii rekodi vizuri, nasema hii rekodi vizuri, kosa kubwa sana la viongozi wa Afrika na vyama vyao ni kitu kinaitwa leadership succession. Unamsimamisha mwenyekiti wa chama, unamwambia wewe umeongoza hiki chama miaka 20, unafikiri mwenyekiti ajaye baada ya wewe ni nani? Hana. Yaani anataka kuongoza chama mpaka afie madarakani. Sasa huwezi kufanya namna hiyo. Ushanielewa? Vyama vya wenzetu ni kwamba vinajua. Kwa mfano mimi natoa mfano sana NC. NC hapo Ramaphosa akiondoka, NC wanajua next ni nani. Na kuna vyama kama hivyo duniani. Ushanielewa? Sasa sisi tusipofikia hapo, tukafikia mahali kwamba ni lazima walioanzisha vyama wakae mpaka wafie madarakani, aisee, huo ni ujinga mkubwa sana. Ndio maana mimi nawaambia Watanzania, hata kama Mbatia asipoondoka kwa sababu ya mgogoro huu, akaondoka kumaliza muda wake mwaka 2023, vijana wajitokeze wagombee nafasi za uongozi kwenye vyama, kwa sababu kitu kinachosumbua ni kuwa na mabaraza ya vyama very weak pale NCCR. Yaani unakuta una halmashauri kuu ambayo wajumbe wake ni walinzi wa ofisi,
bwana we.
watumishi wa ofisi, dereva. Sasa wewe una huyu dereva anakuendesha, alafu ni mjumbe wa halmashauri kuu, unategemea kuambie nini? Huyu kijana ni office cleaner, alafu ni mjumbe wa halmashauri kuu. Halmashauri kuu ni think tank ya chama. Sasa moja kati ya makosa tunayoyafanya, na ndio maana nimekuambia hapa, shika vizuri ili washauri wenzangu na Watanzania kwa ujumla, ni wale ambao wana uwezo kutojitokeza kufanya chochote, wanabaki wanalalamika. Matokeo yake wasio na uwezo wanajitokeza kushika zile nafasi zao. Sepite, inatakiwa ukiwa na kamati kuu, ndani ya ile kamati kuu yoyote ndani ya kamati kuu ana uwezo wa kuwa mwenyekiti wa chama. Au una halmashauri kuu, yeyote ndani ya halmashauri kuu anaweza kuwa mwenyekiti au akawa chochote kwenye chama. Ndio maana vyama vyote, mimi natoa wito wa vyama vyote, CCM na wenzangu wengine wa upinzani, kama tunataka kusaidia hivi vyama, tuhamasishe na kuhakikisha kwamba wanaochaguliwa kwenye mabaraza ya vyama, kamati kuu, halmashauri kuu, mkutano mkuu, ni watu wenye uwezo, ni watu ambao wana uwezo wa kutengeneza sera na kuzitafsiri. Hata kama sio kutengeneza kwa maana zinatengenezwa na wataalamu, ni watu wana uwezo wa kuzitafsiri, ni watu ambao wana uwezo, yani wanakiona mbali. Narudia, kosa kubwa la sisi viongozi wa vyama na hata na wa serikali ni kutotengeneza mkakati wa huo wa nani anayefuata, nani, leadership succession. Yani viongozi wanakuja tu kwa kushtukiza. Ni kama nani marehemu rais aliyepita wa nchi yetu Magufuli, kuna wakati alisema kwamba mimi niliona kama ngekewa imenidondokea tu. Haipashi kuwa ngekewa. Haipashi kuwa ngekewa. Yaani watu kwa mfano CCM wanapaswa kujua baada ya Rais Mheshimiwa Samia kumaliza muda wake ni nani atakayefuata.
Sio wanakwenda kwenye kura za maoni, watu rundo wanachukua fomu. Ukishaona watu rundo wamechukua fomu 10, 20, hujue hakuna utaratibu. Yaani hapo ni kubahatisha. Yaani hapo ngekeo itamwangukia na matokeo yake itamwangukia hata asiyestahili. Na kwenye vyama ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ondoa hiyo kitu unasema kwamba labda Selasini msimamo wake sasa hivi anataka uwenyekiti wa chama. Ondoa kabisa. Mimi msimamo wangu ni kwamba nataka chama kiongozwe kama ambavyo tulikubaliana, moja. Lakini nataka chama kifanye siasa. Umenielewa? Nataka chama kifanye siasa na tutawaongoza vijana kufanya siasa kama zamani.
Kwako
Zamani hatukuanza na mikutano hiyo unaona mingi na ina nani inachukua watu wengi chungu nzima. Zamani tulikuwa tunafanya siasa kama Mheshimiwa Mbowe alivyotoka magereza. Unakumbuka mzee nani Mbowe alivyotoka magereza alifanya nini? Unakumbuka? Alienda Kariakoo. Akawa anatembea mitaa ya Kariakoo, watu wanazunguka anaweka neno. Akatoka kaenda Temeke, watu wanamzunguka anaweka neno. Akatoka kaenda Kawe, watu wakamzunguka akaweka neno. Akaenda Arusha hivyo hivyo. Sasa lazima viongozi wakubali kuwaendea wananchi kwenye grassroots. Tena kwenye mikutano ya hadhara saa nyingine tunapoteana tu, kwa sababu ukiitisha mkutano wa hadhara watakuja wasio na vyama, watakuja wa CCM, watakuja na wakwako. Tena wale wakwako wanaweza kuwa wachache zaidi kuliko wale wengine. Alafu wanakuangalia hivi, unaongea vizuri sana, wanaondoka. Ndio maana mimi hata kwenye kampeni zangu za ubunge sipendi sana mikutano ya hadhara.
ulitumia mbinu gani?
Mimi ni nyumba kwa nyumba, pikipiki yangu, usinione hivi, mimi ni dereva mzuri sana wa bodaboda.
Bwana,
Kwa hiyo mimi sikianza kampeni ni bodaboda yangu iko nzima, natafuta na msaidizi wangu naye anakuwa ya kwake, pi hivi tu.
nyumba kwa nyumba.
Taa kwa mtaa.
Kondo siri ilikufanya ukashinda pale.
Yako mambo mengi, lakini nimeshakuambia kwamba Rombo usifikiri unachaguliwa kwa kelele nyingi. Wala usifikiri unachaguliwa kwa sababu ya fulani.
Ndio.
Unachaguliwa kwa sababu wananchi wamekupima na wamekusikiliza na wakaona unawafaa.
Nilitaka nitoke hapo kwenye chama lakini nikapata swali hapa la nyongeza la mwisho kabisa ilitakuwa kuhusiana na mambo ya chama NCCR.
Wewe huwezi kumaliza, uliza tu.
Ndio namaliza. Unaona kuna haja ya wewe kwenda kutengeneza hoja ya marekebisho ya katiba ya NCCR ili mwenyekiti awe na ukomo?
Sasa kuna mambo ambayo unaniuliza alafu utasababisha nitoe siri za chama. Liache tu.
Zitoe.
Wewe subiria, tunafanya mkutano mkuu. Katiba yetu tunataka pia kuifanyia marekebisho makubwa sana. Na tunahisi kwamba hata mambo yaliyosababisha tukashuka chini na haya mgogoro ni pamoja na katiba. Sasa hivi katiba yetu iko kwa wataalamu inapitiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.